Wazo la leo ni rehema za Mungu, lakini kulingana na mahitaji ya kanisa basi tutakuwa na wazo lingine ambalo litatuongoza siku hii ya leo. Tutaongozwa na wazo linalosema kumtumikia Bwana na mali zetu. Bwana Yesu asifiwe. Kumtumikia Bwana na mali zetu. Nitakwenda haraka kidogo leo, tutasoma vitabu vingi kidogo, ila nitakwenda haraka haraka ili tumalize mapema kwa sababu leo tuna mambo mengi kidogo. Kwanza kuna kuangalia wageni tutafanyaje baada ya ibada, lakini pia tutakuwa na kikao kule Kibaoni. Kwa hiyo tutakwenda haraka kidogo. Vijana walikuwa wananilaumu, wanasema ni sijawapa nafasi nyingi za kuimba. Ninyi mlitaka nafasi ngapi? 5. Haya. Sasa tufungue Biblia zetu kwenye kitabu cha Kumbukumbu Torati sura ya 8. Kumtumikia Bwana na mali zetu. Kumbukumbu ya Torati sura ya 8, tutasoma hicho kitabu. Hebu tuanzie mstari wa 11. Neno la Mungu linasema hivi: Jihadhari usije ukamsahau Bwana Mungu wako kwa kutozishika amri zake na hukumu zake na sheria zake ninazokuamuru leo. Angalia utakapokuwa umekula na kushiba na kujenga nyumba nzuri na kukaa ndani yake, na makundi yako ya ng'ombe na kondoo yatakapoongezeka, na fedha yako na dhahabu yako itakapoongezeka, na kila kitu ulicho nacho kitakapoongezeka, basi hapo moyo wako usiinuke ukamsahau Bwana Mungu wako aliyekutoa katika nchi ya Misri, katika nyumba ya utumwa, aliyekuongoza katika jangwa lile kubwa lenye kitisho, lenye nyoka za moto na nge, nchi ya kiu isiyokuwa na maji, aliyekutolea maji katika mwamba mgumu, aliyekulisha jangwani kwa mana wasioijua baba zako, apate kukutweza, apate kukujaribu ili kukutendea mema mwisho wako. Hapo usiseme moyoni mwako, nguvu zangu na uwezo wa mkono wangu ndio ulionipatia utajiri huu. Bali utamshukuru Bwana Mungu wako, maana ndiye akupaye nguvu za kupata utajiri, ili alifanye imara agano lake alilowapa baba zako kama hivi leo. Lakini itakuwa kama ukimsahau Bwana Mungu wako na kuiandama miungu mingine na kuitumikia na kuiabudu, na washuhudia leo ya kuwa mtaangamia bila shaka, kama vile mataifa yale ambayo Bwana anawaangamiza mbele yenu, ndivyo mtakavyoangamia, kwa sababu hamkutaka kuisikiliza sauti ya Bwana Mungu wenu. Bwana Yesu asifiwe. Andiko lenyewe linajieleza lenyewe, ingekuwa ni sawa tu hata tukiliacha, kwa sababu linajieleza lenyewe. Yalikuwa ni maagizo haya. Bwana Yesu asifiwe. Kitabu hiki cha Kumbukumbu la Torati nafikiri nimewahi kukiongelea habari zake, mazingira ya kitabu nimewahi kusema mahali hapa. Ni kitabu ambacho Musa alikiandika wakati alipokuwa na wana wa Israeli walipokuwa wametoka kule Sinai. Sasa wametembea kwa muda mrefu wa miaka 40.
Lakini bado hawajafika kwenye nchi yao ya ahadi. Sasa wako kwenye tambalale za Moabu, halafu kwenye zile tambalale tayari kimezaliwa kizazi kingine kipya ambacho hakijajua zile sheria zilizotoka mlimani Sinai, kwa sababu ni watoto wadogo sheria zilipokuwa zinatolewa kule Sinai. Sasa kwa kuwa hawajui, Musa akaita mkutano mkubwa tena pale, akaanza kuwaelezea habari za huko wanakokwenda. Bwana Yesu asifiwe. Sasa ndiyo maagizo wanayowaambia kwamba angalieni, kwa sababu huko mtakakokwenda mtapata mali nyingi, mtakuwa matajiri, mtakuwa na fedha, mtakuwa na dhahabu, mtakuwa na vitu vingi tu, ila angalieni mioyo yenu isije ikainuka na mkamsahau Mungu, kwa kuwa Bwana Mungu wenu ndiye aliyewatoa kwenye nchi ya Misri katika nyumba ya utumwa. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo wako Moabu pale, Musa anatoa, anarudia, ni marudio, ndio maana kinaitwa Kumbukumbu la Torati. Yaani ni kuwakumbusha zile sheria alizotoka nazo huko mlimani kwa kizazi kipya ambacho kimezaliwa hiki. Kwa sababu watu walikuwa wanatembea katika ile safari, lakini njiani walikuwa wanakufa, wanatembea wanakufa. Basi kizazi kile kilikuwa kinapita, wanazaliwa watoto wadogo. Sasa wale watoto wadogo ndio walikuwa wanarudiwa hizi sheria. Kitabu cha kumbukumbu, ndio maana ya kuitwa kitabu cha Kumbukumbu la Torati. Sasa Musa anawaambia watu, angalieni huko mnakokwenda ni nchi nzuri, kuna maziwa na asali, mtakula, mtafanya biashara, mtafanikiwa, ng'ombe wenu watazaa, makundi yenu yatakuwa makubwa tu, yatakuwa mengi. Lakini sasa angalieni mtakapofika huko, msimsahau Bwana Mungu wenu ambaye amewatoa kwenye utumwa. Bwana Yesu asifiwe. Musa anapozungumza maneno haya anazungumza na kizazi cha taifa la Israeli. Lakini sauti hii leo inakuja kwako. Wewe hapo ulipo umetoka katika utumwa. Kwenye utumwa ulikotoka mimi sijui, ila wewe unajua. Aidha umetoka kwenye utumwa wa kuiba, ulikuwa mwizi. Aidha umetoka kwenye utumwa wa mateso mabaya tu. Lakini Mungu amekutoa huko, amekufikisha hapa ulipo. Hapa alipokufikisha, angalia sana usije ukamsahau Mungu aliyekufikisha hapa ulipo. Haleluya. Liangalie hilo. Jaribu kurudisha fikra zako nyuma. Jaribu kufikiri kidogo kwamba maisha yako tangu utoto wako ulikuwa kwenye mazingira gani? Lakini umelelewa katika mazingira gani mpaka leo upo hapa ulipo? Sasa kama mazingira uliolelewa ndiyo haya, hauna sababu ya kumshukuru Mungu kwa sababu Mungu bado hajakusaidia. Amina. Unakuwa huna sababu ya kumshukuru Mungu. Lakini kama mazingira yako uliolelewa yalikuwa ni mengine ni tofauti na hayo ulio nayo, una kila sababu ya kumshukuru Mungu. Kwa nini ninasema hivi? Ninasema hivi hata kama umelelewa katika mazingira ya kifalme, hiyo hali ya kuwa wewe ulivyo sasa hivi, hebu mshukuru Mungu. Hali yako ulionayo leo tu hiyo, hebu mshangilie Mungu kwa makofi. Amina. Daudi anasema nalikuwa kijana hata sasa ni mzee, sijaona mwenye haki akaachwa, wala uzao wake kuombaomba mkate barabarani. Bwana Yesu asifiwe. Daudi alikuwa anazungumza maneno haya, na alipokuwa anazungumza maneno haya alikuwa anazungumza kwa sababu ya yeye vile alivyo, kwa sababu anasema mimi nilikuwa mtoto mdogo na mpaka sasa nimekuwa mzee, nimemwona Mungu tu akinisaidia, sijaona mambo mengine yakinibabaisha babaisha kwenye maisha yangu. Kama nilikuwa nimebabaika, yalikuwa ni mapito tu ya kawaida, kila mmoja anapitia tu, lakini mimi nimemwona Mungu tu akinisaidia. Nazungumza maneno haya ili tujue ukuu wa Mungu unapofanya kazi pamoja na sisi. Ndio maana nimesema kumtumikia Bwana na mali zetu. Naomba tusome kwenye kitabu cha Kutoka, turudi nyuma hapo. Fungua Kutoka 23. Kutoka 23 Ni kitabu cha pili cha Musa. Tulichosoma ni kitabu cha tano cha Musa, hicho cha Kumbukumbu la Torati. Musa aliandika vitabu vitano. Kwa hiyo Kumbukumbu la Torati ni kitabu cha tano alichokiandika Musa. Bwana Yesu asifiwe. Pale 23 tutaanzia mstari wa 16. Tutaanzia mstari wa 16 tusoma mpaka mstari wa 17 tu.